Karibu Tuzo Online.
Karibu sana, tutazame uchambuzi wa George Ambangile baada ya mchezo wa hii leo ambao klabu ya Simba wameweza kuondoka na ushindi wa mabao 3-0 na pointi 3 nzuri kabisa. Ambangile anasema magoli 3, pointi 3 na clean sheet. Kocha Maki leo aliamua kuanza na mfumo wa 4-3-3, Kanouté akiwa namba 6 peke yake, huku mbele yake namba 8 wawili Chama na Mkude. Nia yake kubwa ni kuimeza safu ya kiungo ya Geita inayotumia viungo wawili wakati na Shon na Kagoma. Ilifanikiwa. Dakika kama 20 za kwanza Simba walifanya sana pressing tena juu ya kiwanja ili kulazimisha makosa kwa wachezaji wa Geita Gold, na kwa kiasi kikubwa Simba waliweza kufanikiwa. Sasa ilikuja upande wa pili wa shilingi, wakiupata mpira wanaofanyia nini? Hapo ndio niliona kutozoea kucheza namba 8 kwa Jonas Mkude, tena wakiwa wawili yeye na Chama, wakati yeye amezoea uwanja kuuangalia mbele yake, kuchukua mpira nyuma na kuwalisha wa juu, lakini leo alikuwa na jukumu la kupokea mpira akiwa juu zaidi ya uwanja na alikuwa uncomfortable katika ile nafasi, na sio rahisi kucheza pale kama hujazoea. Ndio maana kocha Maki aliweza kumfanyia mabadiliko. Kuingia kwa OKRAH, mfumo wa 4-3-3 ulianza kuonekana na ufanisi kwa sababu kiungo huyo wa Ghana eneo hilo la kiungo wa juu kalizoea. Chama na OKRAH wakaendelea kucheza namba 8 wawili juu ya Kanouté. Nafikiri Geita Gold walichokosa ni ufanisi wa maamuzi sahihi, lakini pia na pasi sahihi katika mita 25 hadi 30 za mwisho. Fullbacks wao wawili Mbegu na Wawa walikuwa chini sana uwanja badala ya kusogea juu kuwasaidia mawinga wao, na hata zikipigwa krosi viungo wawili Nation na Kagoma wanachelewa kufika mbele. Matokeo yake mipira mingi ya pili inayoangukiwa inachukuliwa na wachezaji wa klabu ya Simba. Ukicheza dhidi ya namba 6 mmoja, basi unahitaji namba 10 au mshambuliaji wa pili kushambulia nyuma yake. Mpole Kanouté hakuulizwa maswali magumu. Note, jambo la kwanza, kasi ya OKRAH na uwezo wake wa kukokota mpira kwa kasi itakuwa silaha nzuri kwa Simba. Jambo la pili, kama unacheza na 4-3-3 yenye namba 8 wawili, unahitaji mawinga wao watanue sana uwanja ili kutengeneza space kwa namba 8 wao kushambulia baina ya beki wa kati na fullbacks wa timu pinzani. Sako na Banda walikuwa wanaingia sana ndani, wanafinya uwanja. Jambo la tatu, nimependa sana namba 9 ya Lianga, good game. Jambo la nne, Geita watakuwa okay msimu huu. Full time Simba 3 Geita Gold is full. Unaweza kutuambia jambo gani ambalo umeliona na Ambangile hajalizungumzia? Tuambie kwenye comment section hapo chini.